Sababu sadaka ni tendo la ibada.
Because a sacrifice and offering is an act of worship.
Biblia inasema Ibrahimu alipokuwa tayari kutoa sadaka,
The Bible says, when Abraham was ready to offer an offering, when he extended his hand,
aliponyosha mkono wake, na Mungu akaona kabisa
and God saw vividly in the heart of Abraham, he was willing and ready to offer him a sacrifice.
ndani ya moyo wa Ibrahimu yuko tayari kumtolea sadaka. Biblia inasema sauti ikasikika kutoka mbinguni,
The Bible says, a voice was heard from heaven.
Ibrahimu, Ibrahimu.
Abraham, Abraham.
Mambo makubwa mawili.
Two major things.
Sauti hii ya Mungu mwenyewe
This voice of God himself
haikusikiwa na wale vijana waliobaki chini ya mlima.
was not heard by the young men beneath the hill.
Kwa nini hawakuisikia sauti hii?
Why didn't they hear? They'll be heard in our ears.
Mungu atatuita na tutasikia.
God will call us and we shall hear.
Ibrahimu, Ibrahimu.
Abraham, Abraham.
Margaret, Margaret.
Margaret, Margaret.
Mariam, Mariam.
Mariam, Mariam.
Mungu atatuita na tutasikia.
God will call us and we shall hear him.
Na asubuhi ya leo tumepata tena fursa hii ya kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo.
And this morning, we've had this opportunity to worship our God through our offerings.
Usikubali kukaa.
Don't accept to remain seated.
Usikubali kukaa.
Don't just be seated, because there is a danger of not hearing the voice of God, as these young men beneath the hill.
Maana iko hatari ya kutokuisikia sauti ya Mungu, kama wale vijana chini ya mlima. Na kwa sababu tuna wiki nzima, na kwa sababu tuna wiki nzima, mbona nikae Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano?
And because we have the entire week, and because we have the entire week, why should I sit on Sunday, sit on Monday, sit on Tuesday, sit on Wednesday?
Hapana!
No!
Kila mmoja wetu apange kumwabudu Mungu
Each one of us should plan to worship God through offerings.
kwa njia ya matoleo. Tuombe.
Let us pray.
Baba yetu na Mungu wetu mwema,
Our Father and our good God,
asante kwa fursa hii ya kukuabudu tena,
thank you for the opportunity to worship you once again.
na kwa sababu umetupatia wiki nzima,
And because you have given to us the whole week,
asante kwa nafasi hii.
thank you for this opportunity.
Angalau Mungu wetu,
At least our God,
wiki hii isiishe
this week should not come to the end
hatuja kuabudu kwa njia ya matoleo,
without having worshipped you through our offerings.
kwa sababu tunatamani tuisikie sauti yako,
Because it is our longing that we hear your voice.
kama ulivyomtuma mjumbe malaika yule,
As you sent a messenger, that angel,
na mara hii umemtuma mchungaji Munene.
this time around you've sent to us your man servant, Pastor Munene.
Tunatamani anapozungumza
It's our longing that when he speaks,
Mungu uwe umetuandaa tuisikie sauti yako,
that you've prepared us to hear your voice,
kwa sababu tumekuabudu kwa matoleo.
because we have worshipped you through our offerings.
Na hivi tunaomba baraka zako asubuhi ya leo.
And therefore, Father, we pray for your blessings this morning.
Naomba kwa jina la mwanao Yesu Kristo.
We pray in the loving name of your Son, Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Jina lako ni kuu, kuu kuliko jina lolote. Ni kuu limejaa mbingu na dunia, ni takatifu kuliko vyote. Nikichunguza viumbe ulivyoviumba, nashangaa ulivyoniumba. Nina akili kujua jambo jema na baya, umenipa vyote nitawale. Muumba wetu, jina lako ni kuu, kuu kuliko jina lolote. Ni takatifu sana, Muumba wa vyote, ni takatifu kuliko vyote. Ni takatifu kuliko vyote. Umeumba dunia yote na vyote viijazavyo, kwa uwezo wa neno lako uliamuru ikawa. Hakuna jambo gumu kwako, hakuna jambo gumu kwako. Mungu muumba, mwenye nguvu, mtawala vyote, kwako yote yanawezekana, hakuna linalokushinda. Umeumba tunavyoona na visivyoonekana, kwa uwezo wa neno lako uliamuru ikawa. Hakuna jambo gumu kwako, hakuna jambo gumu kwako. Mungu muumba, mwenye nguvu, mtawala vyote, kwako yote yanawezekana, hakuna linalokushinda. Kwako yote yawezekana.
Wana na binti za Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Sons and daughters of God, praise the Lord.
Bwana wetu ni mwema wakati wote.
The Lord is good and all the time.
Makambi Magomeni 2026. Makambi Magomeni 2026.
That's our motto for this camp meeting. When I say Makambi Magomeni 2026, please respond by saying, I will go waiting for Jesus. Shall we try that? Makambi Magomeni 2026. Amen.
Basi tunamshukuru Mungu kwa neema ya siku ya leo tena.
We once again thank God for the grace of this day.
Bwana ametupa leo ikiwa ni siku ya tatu katika mfululizo wa kambi letu.
The Lord has given us this day, being the third day in the series of the days of this camp.
Utukufu ni kwa Mungu wetu.
All glory is to our God.
Nimesimama hapa kwa ajili tu ya kuwatambulisha wageni
I stand here only to introduce the speakers and the guests,
wale ambao wametuhudumia siku hii ya leo.
those who have served on this day.
Tunaye mzee wa kanisa Wilson Zayoga,
With us is Elder Wilson Zayoga.
ametuhudumia kwa ombi la kichungaji na fungu la ibada ya leo.
He led us in the main verse and the pastoral prayer for today's worship service.
Lakini mchungaji Emmanuel Kisagiro
Pastor Emmanuel Kisagiro
ametuhudumia wazo la tafakari la sadaka ya leo,
led us in the offertory service,
akituambia tusikae.
telling us not just to sit.
Nipende kualika watumishi wa Mungu mpungie mkutano mkono.
I want to welcome God's servants. Please wave to the congregation.
Amen, amen, amen.
Amen.
Atakayeendelea kutuhudumia katika ibada ya leo ni mchungaji Munene Mwangi.
The speaker of the hour, once again, is none other but Pastor Munene Mwangi.
Mchana huwa leo tena naomba Bwana utengeneze moyo wako uwe udongo mzuri,
Again, it's my prayer that this afternoon the Lord makes your heart to be a good soil, to be molded by Him,
ili mbegu ya Bwana ianguke mahali pazuri.
so that the seed of the Lord may fall into that good soil, it may grow and germinate.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie jirani uwe udongo mzuri mchana wa leo.
Tell your neighbor, be a good soil this afternoon.
Basi baada ya kumtambua huyo, ninatambua huduma ya mzee wa kanisa Adam Nyando ya kubadilisha lugha.
Nyando is the translator.
Nami ni mtoa matangazo haya.
Presiding over this service is our pastor, Elias Josia Sibora.
Bwana ametupendelea kuwa na wageni ambao wametufikia katika kambi letu
The Lord has blessed us with visitors who have come to this our camp,
katika harakati za safari ndefu toka kule Zambia.
having a long trip all the way from Zambia.
Basi wamefika hapa Dar es Salaam
They have finally arrived here in Dar es Salaam safely.
na tunao wageni ambao tutaendelea kupokea huduma zao mbalimbali za uimbaji.
We have visitors with whom we shall continue to receive various song services from them.
Nipende kuwaruhusu waingie sasa ili watusalimie.
I would like to welcome now them to come so that they may greet us.
Wale wanaowaleta tunaomba sasa tuwaingize ili tutambulishe watu wanaoonekana.
Those that may the singers please come to the podium.
Tumepokea wageni hapa watano
We've received 5 guests
ambao wanatengeneza kikundi cha Soundlink.
who form a group that goes by the name Soundlink.
Tunaye mmoja wao akiitwa Owen Lusanso Mailo.
We have Brother Owen Lusanso Mailo.
You can wave.
Please wave.
Tunaye Abeli Liyumbula.
With us is Brother Abel Liumbula.
You can wave, brother. God bless you. Tunaye James Chibwe Katempa.
With us is Brother James Chibwe Katempa.
You can wave also. Okay. Amekaa kibezibezi.
He looks like he sings bass.
Si mnaona jamani?
You agree with me?
Unajua ukiwa unaimba bezi lazima umeinama kidogo hivi.
When you sing bass, you need to bend a bit.
Basi tunaye mgeni mwingine anaitwa Zuze George.
The other one is Zuze George.
Yuko pale.
There he is.
Bila shaka ni sauti ya tatu hiyo.
Probably he sings tenor.
Na tunaye mwingine anaitwa Chimuka Sianyabo.
The other one is Brother Chimuka Sianyabo.
Hawa wametoka kule Zambia
They have come all the way from Zambia.
na tutakuwa nao katika huduma ya kambi hili.
We shall have them in the services of this particular camp.
Kwa hiyo niwakaribishe, usipange kukosa.
I want to welcome you. Don't dare miss.
Wageni wataendelea kuja na kadiri watakavyofika tutaendelea.
Lily of the valley, let your sweet aroma fill my life. Rose of Sharon, show me how to grow in beauty in God's sight. Yes, fairest of 10,000, make me a reflection of your eye. Day star shine down on me. Let your light shine through me in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let me know your wisdom. Show me things I've never seen before. Lord, I want to be your witness. You can take what is wrong and make it right. Day star shine down on me. Let your light shine through me in the night. Lord, I see a world that's dying, wounded by the master of deceit. The master of deceit. Oh, groping in the darkness, wanted by the years of past defeat. Then I see you standing near me, Lord, shining with compassion in your eyes. Oh, day star shine down on me. Let your light shine through me in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let me know your wisdom. Show me things I've never seen before. Lord, I Can take what is wrong and make it right. Lord, I pray, Taster shine down on me. Let your light shine through me in the night. Jesus, shine down on me. Let your light shine through me in the night.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
I believe we are blessed.
Naamini mmebarikiwa.
I believe you are blessed.
Naamini mnabarikiwa.
Are you blessed?
Je, mnabarikiwa?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa tuna kazi, lakini tutafanya tu kwa sababu ndio tuliitiwa.
We will get there. We are called for this.
We will get there. I think I'll agree with you, we will get there. Sababu nyinyi mlala vizuri, eh?
Did you sleep well?
Hata hii hamuniambii na ni kulala ni wewe ulilala na hata nilitaka kujaribu nione kama mnaweza niambia mlilala vizuri. Ni vizuri tuongee kwa sababu hii it's good. It's good to be happy for the Lord.
It's just trying to know wewe ndiye uliyelala. Tell me, na ni vyema kuwa na furaha katika Bwana.
We want to welcome the team that has come from Zambia.
Tunataka kuwakaribisha ndugu zetu waliotoka Zambia.
It's a blessing to us.
Ni mbaraka mkubwa sana kwetu.
Swali.
Question.
Open your Bible.
Fungua Biblia yako.
I'm giving you the answer. Leo kila mtu anapata. Bwana asifiwe.
Today we all get it right.
Open your Bible.
Fungua Biblia yako.
Read on your own.
Soma tu, jisomee mwenyewe.
Isaiah
Isaya
chapter 6
sura ya 6 fungu la 4.
verse 4. That's where the question is coming from.
Hapo ndipo swali linapotokea leo.
That is where our exam is coming from.
Hapo ndipo mtihani wetu unatokea.
Ukimaliza kusoma useme amen.
When you are done reading, say amen.
Isaiah 6
Isaya 6
verse 4.
fungu la 4.
Ilisomwa, the elder read it, so lakini nataka ujisomee mwenyewe.
It was read here. I want to read on your own.
He. Hamujamaliza. Ezekiel peke yake ndiye amemaliza na ameona hiyo fungu mwisho. Ukimaliza sema amen.
When you are done reading, say amen.
6 verse 4.
6 fungu la 4.
Ukimaliza sema amen. Mbona mnasema nikiwauliza lakini sisikii nikinyamaza mnamaliza? Haya. Hilo fungu limesemaje?
What does the verse say?
Kuna yule alitingiza the post. Hivyo Biblia inasema. Kuna yule alitingiza nini? Mliona? Sasa hapo ndio swali liko sasa.
So that's where the question comes from.
Ni nani huyu aliye Aliyefanya nini?
Aliyetikisa.
Itigiza. Okay. Whoever shook it, sema ni nani?
Tikisa.
Ni nani aliye, hebu uliza.
Ni nani aliyetikisa vizingiti?
Oh, ni nani aliyetikisa vizingiti? A, Mungu Mwenyezi.
God Almighty.
B, Isaiah.
Isaiah.
C, Malaika.
An angel.
Uko tayari sasa kusema?
Are you ready to respond?
He? Mko tayari?
Are you ready?
Ni nani aliyetingiza vizingiti? Wanaosema ni Mungu, mkono juu. Wale wanasema Mungu Mwenyezi katika hiyo fungu ndiye aliitingiza.
Those who say that it's God, God, it's God, put up your hands.
Inua mkono bila. Wale wamesoma wakaona ni Mungu, inua mkono, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Those that say it's God,
Inaonekana Mungu anapata kura mingi sana. Mungu, sijakwambia urudishe chini maana nataka niane ya wale wako na if you are sure ni Mungu, inua mkono. 1 2, inua, inua vizuri, inua.
put up your hand if it's God.
Oh, inua, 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 inua. Haya. Wale wanasema ni Isaya, mkono juu.
Those say it's Isaiah, put up your hands.
I see one hand there. Wale wanasema ni malaika, inua mkono juu.
Those say it's an angel, put up your hand.
Mungu na malaika ni kama wamepata equal vote.
So God and an angel get kura ambazo zinalingana.
Hiyo fungu imesema nini? Hebu soma baba.
What does the verse say? Fungu limesema, fungu la 4, and the post, anasema na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia.
4. Ehe. Ehe. Haya. Kwa sababu ya sauti yake aliyelia.
Because of the voice of him that cried. Now,
Sasa ni nani aliyelia?
who is this that cried?
Wale mumesema ni Mungu Mwenyezi.
You said it is God Almighty.
Ni lini Mungu alilia?
When did God cry?
Hata mume wako hajalia tangu uolewe. Yaani Mungu. Haya, wacha tuone nani ambao walilia. Fungu la tatu. Fungu la tatu, soma baba, anasema nini fungu la tatu?
Let's see who cried. Verse 3 inasema wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Verse 3. Hao ndio walilia. Hao.
These are those that cried.
Verse 3 inasema nani walilia? Ni malaika.
It's angels.
Alafu ikasema nini fungu la 4?
And verse 4, it said,
Soma.
na fungu la 4, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia.
Sikia. Kwa sababu ya sauti yake.
Because of the voice.
Anyway, tuko soma moja.
So are we together?
Leo tunasoma kitabu cha Isaya 6.
So today we read the book of Isaiah chapter 6.
Na tunasoma fungu la kwanza hadi fungu la 9.
We focus on verse 1 to verse 9.
Actually, one of the shortest words in the Bible.
Kwa kweli moja kati ya maneno mafupi kabisa katika Biblia.
Ni gani?
What is it?
Ni kusema go, G-O.
Is to say go, kwa Kiingereza nenda.
One of the shortest words in the Bible
Moja kati ya maneno mafupi kabisa katika Biblia ni neno go, kwa Kiingereza nenda.
is the word go. Herufi mbili.
Two letters.
I know kuna ya moja. I know there is the one, kuna moja inakuwa na one letter.
There is one word with a single letter.
Ni gani?
What is it?
I. Na ni hatari sana. Hiyo I, hiyo ni hatari sana.
I is very dangerous.
Ni kamoja hivi.
It's one.
It's one like this.
Moja tu namna hii.
Very, very dangerous.
Hatari sana.
I. Nasikia wakati mwingine watu wanasema me, myself and I. I. I ni hatari.
Kwa Kiingereza, I, mimi nasema I, hiyo ni hatari zaidi.
I. Hebu andika hiyo I hewani, andika.
Andika herufi I.
Write it. Unaona kuna wengine hawakuandika, si ndio?
Some did not write.
Ni hiyo ndiyo I inawasumbua. I am not going to write. Ni hiyo, I wanted you to see it.
Their problem is I.
It is very, very, very powerful.
I ina nguvu kabisa.
Do you want to see the difference?
Unaona tofauti?
Unataka kuona tofauti? Aya, andikeni I kwa hewa.
Write the letter I.
Sasa unaona hata wale hawakuwa wameandika mara ya kwanza walipogundua iko nguvu umeandika. Ina I.
So we all wrote.
Sasa nataka ufanye hivi. Everybody, everybody.
Kila mtu sasa
I want you to write that I and then you cancel it.
nataka uandike hiyo I alafu ikate.
Haya, andika.
Right?
Ehe. Uko na nini?
Kuna nini?
Msalaba.
A cross.
The cross is I cancelled.
Msalaba ni hiyo I ambayo imekatwa.
Ndio Paulo anasema,
That's where Paul says,
I have been crucified on the cross with Jesus.
nimesulubiwa msalabani pamoja na Yesu.
What was crucified on the cross is that I.
Kilichosulubiwa msalabani Ni hiyo kwa Kiingereza herufi I, mimi.
And then he says, it is not I that liveth,
Anasema si mimi tena ninayeishi,
but Christ lives in me.
lakini Kristo ana.
The self which is yours.
Kwa hiyo kuna ile nafsi ambayo ni ya kwako.
Yeah, you can have your dress,
Unaweza ukawa na nguo yako, unaweza ukawa na mume wako, mke wako, watoto wako, wewe mwenyewe.
your husband, your wife, your children, yourself. Yourself. Nafsi ile ile baba.
Nafsi ile ya kwako mwenyewe.
Nafsi yako.
Nafsi ya kwako mwenyewe.
Mnanielewa?
Do you follow?
So when Jesus is coming, he says, if you have to follow me,
Kwa hiyo Yesu sasa anapokuja anasema kama unataka kunifuata mimi,
you must deny yourself.
imekupasa uikane nafsi yako.
Why?
Kwa nini?
Because self is the foundation of the devil's kingdom.
Kwa sababu nafsi ndiyo msingi wa ufalme wa Ibilisi.
So when we are talking about the devil's kingdom,
Kwa unapoongelea ufalme wa Ibilisi,
it is built on the I,
umejengwa katika dhana ya mimi
which is reflected
ambayo inaonekana
inaonekana in Isaiah chapter 14, verse 12 through 14,
katika Isaya 14 fungu la 12 mpaka 14, ambalo linasema
which says, the devil, who is Lucifer,
Shetani ambaye ni Lucifer alifukuzwa kutoka mbinguni.
was cast from heaven. What was his problem?
Tatizo lake lilikuwa ni nini?
I will.
Mimi, nita, nita.
I will. 5 I's in that text.
Kuna mimi tano kwenye ile sehemu.
Nita, nita, that is self.
I will, I will ni umimi.
But the kingdom of Jesus is built on love.
Lakini sasa ufalme wa Yesu unajengwa katika upendo.
So when you deny yourself,
Kwa hivyo unapojikana nafsi yako unakuwa tofauti kabisa.
you become totally different. But when you have your I, you will fight the people.
Lakini ukiwa na ule umimi
You will fight the people.
utapigana na watu.
Na watu hawapigani kwa sababu ya kitu kingine.
Utapigana na watu. People don't fight because of any other thing.
It is I.
Ni ile mimi.
Ulinitukana.
You insulted me.
Mimi.
I.
Utanijua.
You will know who I am.
Po ngumi. Hiyo ndio jina yangu.
That's my name. He punches you.
I. I.
Mimi.
So I is in the Bible.
Kwa hivyo hii herufi I kwa Kiingereza mimi ipo kwenye Biblia.
Na pia there is a city which has two letters.
Na kuna sentensi
No, city. Kuna mji una herufi mbili.
okay, kuna mji una herufi mbili.
Which city is that?
Mji gani?
I.
I.
I. Na unajua Joshua aliudharau huo mji.
Joshua despised this city.
Alisema tutapigana na hata msijali, nyinyi endeni mpigane, mtarudi. By the time tumemaliza kutengeneza breakfast tumemalizana. Maana waliangusha Jericho.
He despised the city. He said we shall just fight it because they once defeated Jericho.
You can go read about it in Joshua chapter 8. You'll see what happened.
Unaweza kusoma kwenye Yoshua sura ya 8 utaona yaliyotokea pale.
Now for the remaining 33 minutes,
Sasa kwa dakika 33 zilizosalia,
I want us to look unto what Isaiah chapter 6 is teaching us.
nataka tuangalie kile Isaya 6 inatufundisha.
Even though the go word is the shortest,
Hata kama neno go, nenda, ni fupi,
it is one of the most powerful words God has ever spoken.
ni moja kati ya maneno yenye nguvu ambayo Mungu amewahi kuyaongea.
Because God told Abraham,
Kwa sababu Mungu anamwambia Abraham, nenda kutoka katika nchi yako, na anakwenda.
go from your country. And he did. And God told Moses, go to Pharaoh.
Na Mungu anamwambia Musa, nenda kwa Farao, na alikwenda.
And he did. God told Jonah, go to Nineveh.
Mungu anamwambia Yona, nenda Ninawi, na alikwenda.
And he did. And you know people, even Jesus himself told the disciples, go into all the world.
Na watu wote, hata Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi, nendeni duniani kote, na walikwenda.
And they did. The gospel today moves because somebody heard God say go, and he responded, I will go.
Injili leo inakwenda kwa sababu kuna mtu fulani alisikia Mungu akisema nenda, na akaitikia nitakwenda.
Kwenda.
The tragedy today is not that God is not calling.
Jambo la kusikitisha leo sio kwamba Mungu amekoma kuita.
The tragedy is that many are not responding.
Jambo la kusikitisha ni kwamba watu wengi hawaitikii.
Because people will say, or some will say, let someone else go.
Kwa sababu watu watasema, au wengine watasema, hebu mtu mwingine aende.
Said someone else.
Na mtume mtu mwingine.
I am too busy.
Mimi nina mambo mengi.
I am not qualified.
Mimi sina vigezo.
I am too old.
Mimi ni mzee sana.
I am too young.
Mimi ni kijana sana.
But the heaven is still asking the question,
Lakini mbingu bado zinauliza swali, ni nani nitamtuma?
whom shall I send? And who will go for us?
Na ni nani atakwenda kwa ajili yetu?
And that is what Isaiah 6 is teaching us.
Na hicho ndicho Isaya 6 inatufundisha.
It's telling us how God can transform an ordinary man
Inatufundisha vile Mungu anaweza kumbadilisha mtu wa kawaida akawa mtumwa aliye tayari kwenda.
into a willing messenger. When we were reading that chapter 6,
Tulipokuwa tukisoma hiyo sura ya 6,
we have seen the progression.
tumeona mwendelezo.
Isaiah sees God.
Isaya anamuona Mungu.
Isaiah sees himself.
Isaya anajiona mwenyewe.
Isaiah experiences the grace of God.
Isaya anapitia uzoefu wa neema ya Mungu.
Isaiah hears God calling,
Isaya anasikia Mungu akiita na anaitika wito.
and he answers the call. And by the end of verse 9,
Na mwishoni mwa fungu la 9 Mungu anamwambia nenda,
God has told him to go, and Isaiah is saying, I will go.
na Isaya anasema nitakwenda.
You know what, people?
Unajua nini wapendwa?
Sometimes God calls us
Ziko nyakati ambazo Mungu hutuita wakati mtu fulani amekufa.
when someone has died. The Bible says, in the year King Uzziah died,
Biblia inasema katika mwaka mfalme Uzia alipokufa, nalimuona Bwana akiwa ameketi katika kiti cha enzi na akiwa ameinuliwa juu sana.
I saw the Lord sitting upon a throne, high and lifted up. The king has died.
Mfalme amekufa.
King Uzziah is dead.
Mfalme Uzia amekufa.
He ruled for 52 years.
Alitawala kwa miaka 52.
He did a lot.
Alifanya mengi.
There were a lot of developments.
Palikuwa na maendeleo mengi.
But at the very end, he wanted to be what he is not.
Lakini mwisho wa yote alitaka kuwa kile ambacho hakuwa.
He came to the sanctuary.
Anakuja katika hekalu,
He wanted to work like the high priest.
anataka kufanya kazi kama kuhani mkuu.
But that did not happen because he turned to a leper.
Lakini hilo halikutokea kwa sababu aligeuka akawa mkoma.
He died thereafter.
Alikufa baada ya pale.
People trusted him.
Watu walimwamini, watu walimpenda, watu walimtegemea.
People admired him. People depended on him. But now he is gone.
Lakini sasa amekwenda zake na taifa halina uhakika.
And the nation is uncertain. The future looks unclear.
Yajayo yamejaa utusitusi.
And in the middle of this crisis,
Katikati ya majanga haya, Isaya anaona jambo.
Isaiah sees something. The earthly king is dead, but the heavenly king is still alive.
Anamwona mfalme wa kidunia amekufa, lakini mfalme wa kimbingu yu hai.
King Uzziah is dead, but the King of Kings is still alive.
Mfalme Uzia amekufa, lakini mfalme wa wafalme bado yu hai.
Uzziah's throne is empty,
Uzia kiti chake cha enzi kiko tupu,
but the throne of God is occupied.
lakini kiti cha enzi cha Mungu kina mwenyewe.
You know, many times, God starts doing great things in your life when something has died, when you lose something.
Unajua nyakati zingine Mungu huanza kufanya mambo makubwa katika maisha yako pale ambapo kuna kitu kimekufa, pale unapopoteza jambo fulani.
There are some times that God comes in when you lose.
Ziko nyakati ambazo Mungu anakuja unapokuwa umepoteza.
Sometimes a dream has to die in order for you to get another one.
Nyakati zingine ndoto lazima ife ili uweze kupata jambo lingine.
Sometimes a relationship has to die.
Nyakati zingine mahusiano yanapaswa kufa.
And I want to believe, ninaamini wale tumekaa hapa, wale tumeoa na kuolewa, kuna uwezekano
Na nataka kuamini, I want to believe those who are seated here, those who are married, it is very possible
si wewe ulikuwa wa kwanza kwa huyu mtu,
you are not the first to this person you are with.
ulikuwa na msichana ingine
You had another girl.
akakuacha.
You were dumped.
Alafu ukapata huyu sasa uko naye.
And you got the one that you are with now.
Na labda hata huyu uko naye ni watatu.
And maybe the one you are with is the third.
Labda huyu bwana wako uko naye si ambaye ungeolewa na yeye.
Maybe the husband you're having now, you are not supposed to be married by him.
Hata huwa unasema
You even yourself declare that I had a boyfriend kule kwenye shule ya upili.
nilikuwa na boyfriend high school. Sijui walihama wakaenda wapi.
I don't know they moved to where.
Na hata uliambianga bwana yako.
You even told your husband, be thankful to God.
Ushukuru Mungu sana. Kama Bernard hakuhama,
Had Bernard not moved, you would not have married me.
haungeniona, haungenioa. Kuna yule ambaye si niliwaambianga siku nyingine vile mimi niliachangwa na Lea.
I told you the other day how Leah once dumped me.
Mnakumbuka? Lea akaniwacha kwa mataa.
Leah dumped me, on the crossroad.
Niliwaambia hiyo story.
I once told you that story.
Na siwaambii hivyo ati kwa sababu ninaumia sasa.
I'm not telling you because I regret now.
Pastor unaumia, pastor.
So, Pastor, you seem like you are regretting.
Hii kwa nini kila wakati unaongeanga hiyo story kama haikuumizi? Si ni hadithi, ni hadithi tu, si ati naumia sasa.
Why do you say it many times? It doesn't hurt me.
Niliumia then.
I was hurt kipindi kile.
Lakini saa hii hata akirudi nitamuona tu akipita, sina habari na yeye.
But even if she comes now, I will not even bother looking at her.
Na hata yule kijana alichukua yeye alikuwa sawa.
Even the young man who took her, he was right.
He was more handsome, alikuwa handsome na handwriting yake ilikuwa sawa. Hata nikaona ana deserve huyu, mimi wacha tu nika.
He was handsome, and I found he was deserving more than I did.
Wanaume wale tuko hapa tumeachwa. Wacha nikwambie tumeshaachwa.
Men who are here, I want to tell you, we've been dumped.
Hata Mungu ni mwema, hatukupata depression.
No, God is good. Hatukupata msongo.
Tuliachwa na mlifanya vizuri mkakubali tuwaoe.
We were dumped. You accept. It's good that you accepted us.
Tumeshaachwa.
We have been dumped.
I'm reminded of this lady who came to my office once.
Kuna huyu binti alikuja ofisini kwangu wakati fulani.
Alikuja ili tuombe.
She came for us to pray.
Analia machozi.
She is weeping. She cries.
Nikamuuliza ni nini baba?
I say, what is the problem?
Akasema, Pastor, najua I want a girlfriend.
She says, Pastor,
Nilikuwa na boyfriend.
I had a boyfriend. Nilikuwa na rafiki wa kiume.
Imagine we are not together anymore.
So hatuko pamoja tena.
Nikamuuliza what happened?
I said, nini kimetokea?
Anakumbuka, ananiambia wakati wa makambi.
He says it was during the camp meeting.
Unakumbuka ile praise team?
You remember
Wale walikuwa wanaongoza songs.
ile timu ya kuongoza nyimbo hapa?
Kuna kijana alikuwa anaimba sana.
There is one man who was singing.
Huyo ndiye alienda na yeye.
So she went with him.
Walichukuana.
They went.
So nikamuuliza unaona tufanye nini?
I said, what do you want us to pray about?
Tutaomba nini? Akanishauri vile tutaomba.
She advised how to pray.
Akaniambia nilimpenda sana.
She said, no, I loved him so much.
Omba waachane.
Pray that they part ways.
Anirudie.
Though that he comes back to me.
Nikamwambia tutaomba hiyo.
I said, you're not going to pray for him.
Ameshaenda. Hiyo imeenda.
That is gone.
Imeenda. Hiyo imeenda. Imeenda. It's gone.
Imekwenda, imeenda.
Nilimhurumia, lakini lazima ningemwambia ukweli ili adeal na zote pamoja.
I had pity towards her. But I had to tell her the truth for her to build all together.
Hii kulia na hiyo kujua imeenda, adeal naye.
Crying and knowing that it is gone.
Nikamwambia usijali.
I said, don't worry.
Tutaomba Mungu atakupatia.
We shall pray God will bring you.
Mungu ni nani?
Who is God?
Makambi ya mwaka uliofuata
The camp meeting of the other year.
kukaja wanaume kama hawa kutoka Zambia.
There came gentlemen like these ones from Zambia.
Wanaimba.
They are singing.
Wanaimba.
They sing.
Huyu jamaa akaspot ile msichana ile.
That man spotted the lady.
Pop, akapatwa.
Boop, she was found.
Saa hii wana watoto wawili.
And now she has two children.
Yule aliyemwacha hawakwenda mbali, waliachana.
The one that dumped her, that dumped him. Yeah, they parted ways.
Yeah, they parted ways. Kule si alimwacha akaolewa, hata huyo waliwachana.
Yes. Oh, so the lady also, they did not stay in that relationship for long.
Yeah, so juzi nikamuuliza, bado ungetaka yule angekuoa?
It ended. So the other day I asked her, would you still need to be married by the former?
Akasema wapi, kumbe ni bure.
She said, no, that one is nothing.
Ni bure, ni kutupa.
It's nothing. It's nothing.
Kuna watu walikuacha na ilibidi wakuache.
There are people who dumped you and they were supposed to dump you.
Na kama hawangekuacha ungekuwa hapa.
If they didn't dump you, you could not be here.
Sometimes ni vizuri waende.
Ziko nyakati, it's good that they go.
Yeah, wacha waende.
Let them go.
Na wewe msichana uko hapa, ukiachwa wacha kushinda unalia.
And a lady in here, when you are dumped, you don't stay crying.
Alikuwa anapitia tu.
He was just passing by.
Akastop kwako.
He stopped by at you.
Ameproceed aende kule alikuwa anaenda.
So he is now continuing going where he was going.
Akienda ni sawa.
If he goes, it's okay.
Wacha aende akiendanga. It's okay.
Let him go. Let him keep going.
Mungu ataleta wako.
God will bring you who the one who is yours.
Sometimes relationships must die.
Wakati fulani lazima mahusiano yafe.
Lazima yafe ili uweze kupata aliye sawa.
They have to die for you to get the one who is clean for you.
Mungu anasema Niko naye wako.
God says, I have someone for you.
A dream must die.
Ndoto lazima ife.
But that is not the end.
Lakini hiyo sio mwisho.
A plan has to die.
Mpango lazima ufe.
That is not the end.
Huo sio mwisho.
A job has to go.
Kazi inapaswa kwenda.
A ministry has to go.
Inabidi viishe.
A loved one must go.
Hata uliyempenda lazima wakati mwingine aende.
Let me tell you, there are some times they must go.
Wakati fulani lazima waende.
You know the story of David.
Unajua kisa cha Daudi?
Mnajua kisa cha Daudi na yule mama aliye ile mpango, mnaelewa?
You know the story of David and the man in that plan, you remember?
Si mniambiange ndio ili tuendelee.
Respond so that we continue.
Sasa Daudi anatembea.
Now, David is walking.
Akaona mama.
He saw a woman.
Lakini hata huyu mama alikuwa ni mkorofi.
And this man was also, how come you shower here, it's 3 p.m.?
Unakuja aje kuoga hapa uwanjani na ni saa 9 ya mchana? Sasa hiyo ni majaribu ya hawa.
That is tempting.
Daudi akatumana.
David sent people.
Mnaelewa story, sitarudia story.
You know, I'm not going to repeat the story because you know it.
Fast forward.
He sent.
David alichukua ile mke.
Daudi akachukua yule, the woman.
Mke ni mjamzito.
The lady is pregnant.
Na mtoto ni mgonjwa.
And the baby is sick.
Ameugua.
He is sick.
Siku 7.
7 days.
Daudi anaomba.
David is praying. He has fasted.
Amefunga. Amevaa magunia.
He has been in sacks.
Sackcloth. Analilia Mungu.
He is crying to God.
Siku ya 7 mtoto akafariki.
The seventh day, a baby dies.
Mtoto amekufa.
A child is dead.
Wazee wakaja.
The elders came.
Wakamjulisha Daudi, mtoto amefariki.
They told David, a child is dead.
Daudi akasema sawa.
David says it's okay.
Akaenda bafu, akaoga, akavaa, akaitisha chakula.
He went to the bathroom. He showered. He dressed up and called upon the food, ordered the meal.
Si mnajua hiyo hadithi?
You know that story?
Wakashangaa.
They were surprised.
Unawezaje kula chakula wakati mtoto
How come you eat the baby, the child is no more?
amekufa? How? I also don't think I will do that like David.
Hata mimi sijui kama nitafanya kama Daudi alivyofanya.
David imani yake ilikuwa hali ya juu, level yake iko juu.
The faith of David was ilikuwa
Yaani mtoto amefariki na wewe unaoga ukule.
the child is dead, you are asking for food. He was asked, Ni nini unafanya?
Akaulizwa, why? What is the reason for this?
Sababu yake ni nini?
Akasema, mimi nimekuwa nikiomba na nikifunga mtoto apone.
He said, I have been praying. I've been fasting. The baby to recover.
Sasa amefariki.
Now he is dead.
Nitaendelea kufunga kweli?
How do I keep fasting?
How?
Kwa vipi?
Kama ameenda.
If he is gone.
Sasa lazima niamuke na nifanye kitu tofauti.
So I have to wake up and do something different.
So mimi nataka tusome hiyo kitabu hapo.
I want us to read this chapter.
Samueli wa pili 20.
2 Samuel
Tunarudi kwa Isaya 12.
20. We go back to Isaiah
I think is verse 24. If someone can read.
12. Kama tunaweza kasoma.
Hata ukisoma huko nitasikia tu. Yule ako na sauti kubwa.
You can read even from there, I will hear. The one who has got enough voice.
Hiyo ni hebu yule ana haraka haraka haraka. Samueli wa pili 12:24 anasemaje?
Open and what does he say?
Nafikiri hapa tutajiokoa. Nani amepata? Anasemaje?
Who found it? What does it say?
Hata hapa wachungaji nyinyi ndiye mna sauti ya mahubiri. Soma papa. Wapi? Naye Daudi, haya sikia. Soma fungu la 23.
Verse 23.
Lakini sasa amekufa. Kwa nini nifunge? Naweza kumrudisha tena? La hasha. Mimi nitakwenda aliyeko yule yako, lakini yeye hatarudi. Fungo sasa sikia, huyu ni Daudi amesema life must continue. Lakini sawa, mmejaribu hapo. Kwa hivyo maisha lazima yafanye nini?
Yaendelee.
Yaendelee. Simu nijibu ili tuendelee. Maisha lazima yafanye nini?
Life has to continue.
Yaendelee. Haya, soma fungu la 24. Sikia sasa.
Now verse 24. Listen.
Daudi,
Now David,
aha, Daudi akamfariji. Si ni vizuri kuwa na mtu wa kukufariji?
comfort. It's good to have someone to comfort you.
Daudi akafariji Bathsheba.
Daud comforts Bathsheba.
Pole pole baba, pole pole pole.
Sorry, sorry.
Oh, pole, akafariji.
So he comforted her.
Endelea, endelea baba.
Continue.
Ehe, akamfariji.
So he comforted her.
Ehe. Ehe. Yatosha.
That's enough.
Yeye akamuita mwanawe nani?
That's all. He called his son.
Simu nijibu. Pastor, si unipe kiboko tu. Hii makambi iwe kulikuwa na mchungaji alichapa watu viboko.
Respond.
Mbona mnaninyamazia?
Why do you keep quiet?
Mbona mnanikasirisha?
I want you to respond.
Mbona mnanijaribu? Sikia.
Why do you dare me?
Neno linasema Daudi akamfariji mke wake.
Listen. The word says, David comforted the wife.
Mke analia.
The wife is crying.
Akafariji, it's okay, it's okay, it's okay.
Comforted her. It's okay. Pole.
Akafariji, kufarijika.
Crying.
Sulemani akapatikana.
In the comforting process, Solomon was found.
Hii ni faraja mzuri. Anafariji Solomon.
It's a good comfort. So comforting Solomon comes in.
Kumbe mtoto mmoja amekufa.
So one child is gone.
Daudi alielewa wakati mtoto amekufa huwa sio mwisho.
David understood. When the child is dead, that's not the end.
Fariji, fariji, fariji.
Comfort, comfort,
Fariji, fariji. Atakuja mwingine.
comfort.
Hiyo kucomfort, comfort, boom, kanapatikana.
So the comforting, there comes another child.
Ukiona mke yako analia sana, anaumia, usibishane na yeye.
When you find your wife is crying a lot, don't argue with her.
Enda fariji, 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 boom.
Go comfort her. Comfort, comfort, comfort.
Sabato ijayo tuko na mshiriki. Bwana asifiwe sana.
Next Sabbath we have another member. Praise the Lord.
Asifiwe sana. Hii ni faraja nzuri.
This is a wonderful comfort.
Lazima katoto ka kwanza kangefariki ili Sulemani azaliwe.
A child had to go for Solomon to be born.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la Mungu linasema Uzia lazima angefariki.
The word of God says, Uzziah had to die.
Na neno linasema wakati alipofariki nikatazama juu.
And the word says, when he was dead, I looked up.
Wakati ambako umeegemea Mungu, when you lean on the Lord,
Where unapokuwa umemtegemea Mungu,
wakati haya mambo yote yanafanyikana yanaondoka kwako.
when all the things seem to be leaving you,
Na ningetaka nikwambie kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe.
I want to tell you, God will be with you.
Hatutasoma Joshua, lakini ukipata nafasi soma Joshua 5.
We want to read Joshua. If you have time, read Joshua 5.
Ukifika fungu la 11, Mungu aliwaambia wale kile chakula wamehifadhi.
When you come to verse number 11, God tells them the food they stored, they should eat.
They stored. Wakule. So wamevuka tu mto Yordani, awaambia muna chakula.
So they just crossed the river Jordan. He tells them, you have something to eat.
You have some corn.
You have some mahindi.
Kula.
Eat.
Maliza. Na hawakuwa na shida kula hata kumaliza, kwa sababu walijua kuna nini inatoka mbinguni.
Finish it. They had no problem to eat and finish it all. Because they were aware there is something coming from heaven.
Ni nini inatoka mbinguni?
What was it?
Mana.
Manna.
Walijua hata tukimaliza hii mana itakuwa sawa.
And even if we finish this, manna will be okay.
Sasa hiyo fungu la 11 na 12, hiyo Joshua 5, inasema ya kwamba na kesho yake.
Now, verse 11 and 12, Joshua 5, it says that, and the next day,
Hey, wamemaliza chakula hapa, na kesho yake mana ikakwama.
they finished the meal here, and the next day, manna stopped.
Hamukunisikia kitu.
You didn't understand.
Wacha nirudie.
Let me repeat.
Mungu ndiye aliyewaambia kuleni kila mumehifadhi, na wakajua tunamtarajia Mungu,
God is the one who told them, eat what you've stored. And they knew we are expecting God to provide.
kwa sababu tunajua mana hutoka mbinguni.
Because we are aware, manna comes from heaven.
Walipokula hiki, kesho yake mana ikaziba.
When they ate their store, the next day, manna stopped.
It stopped.
Iliacha.
Hebu niwaulize, kila ulikuwa umeweka umeimaliza.
Let me ask you, what you've been storing, you finished it.
Kila kinatoka juu kimeisha.
That which comes from above, it is over.
Utaangalia wapi?
Where will you look?
Utaangalia wapi?
Where will you look?
Unaangalia juu na imeisha.
You look up and it is finished.
Wacha nirudie, jibu iko hapo. Usifikirie sana.
There, don't think too much.
Nyinyi Waadventista mnafikirianga sana. Ni rahisi.
It's easy.
Kile kiko nyuma kimeisha.
What is behind is finished.
Kile kiko juu kimeisha.
What is above is finished.
Kimebaki cha wapi?
Where is it remaining?
Cha mbele.
It's ahead.
Mungu alitaka wacheni kuangalia tu juu ya mana, nataka muangalie mbele, kwa sababu kuna nchi ya Kanaani na kuna maziwa na kuna asali, lakini inategemea imani yenu.
God wanted, stop looking up only at manna. I want you to look ahead. Because there is a Canaan land. And there is milk. And there is honey. It depends upon your faith.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kama hii imeenda na hii imenyamaza, songa mbele, endelea ukimsubiria Yesu.
If this is gone and this is stopped, keep moving forward. Keep moving. Waiting for Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usishinde ukililia maziwa iliyomwagika.
Don't keep crying for what is spilled.
Usiendelee kulilia wale wamekuacha.
Don't cry for those who have left you.
Mwambie Mungu, ninajua kuna mbele, na ninajua mbele kuna furaha, kwa sababu weeping,
Tell God, I know there is ahead. And I know in the future there is joy. Because the weeping
kilio kinaweza ishi usiku yote, lakini asubuhi nitafurahi.
may stay the entire night, but in the morning I will be joyful.
Hebu acha nikwambie, kuna wamama wajawazito ambao akienda kupata mtoto uchungu unazidi, anaongea vituko, anasema sitazaa tena, haka ndiko ka mwisho, sitaki.
Let me tell you today, there are expecting mothers. When they go to get their babies, they have that bitterness. They speak anyhow. They say, I'm not going to give birth again. This is the last one.
I don't want it anymore.
Na kweli anajifungua.
But when they give birth, after 2 days, he is holding the baby.
Baada ya siku 2 amekashika hivi. Anaona mapua ni ya baba yake.
He sees the nostrils resemble the father.
Anasema this business must continue.
He says, hii biashara lazima iendelee.
Nataka kengine.
I want one more.
Yule yule yule.
The same, same woman.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu wakati mwingine uchungu huu wa desire,
Because some other times, bitterness kills the desire.
it kills the pain. The pain kills the desire.
Maumivu yanaua matamanio na malengo.
Lakini when the pain subsides, desire rises.
Lakini pale maumivu yanaposhuka, makusudio yanainuka tena.
Mbona hamunielewi nyinyi watoto ya Mungu?
Why don't you understand God's people?
Neno la Mungu linasema wakati mambo yako unaona kama hayaendi sawa, haya ni yale yaliyopita, na yaliyopita si dwele.
The word of God says, when your things seem to be stuck, these are the things that are past. And those that are past, they are no longer meaningful.
Ganga yajayo. Bwana asifiwe.
Focus on what is to come, praise the Lord.
Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Mungu amekuita, ana mpango wako.
The word of God says that when God has called you, he has a plan for you.
Na kuna wakati hakuambii mpango wote,
There are times he doesn't tell you the whole plan, but he knows it all.
lakini yeye anajua kile anataka ufanye.
That which he wants you to do is for you to simply go.
Ni wewe tu uende, hata kama you will go blindly, bora unamfuata.
Even if unaenda bila kuona, it's good that you follow him.
Na ni lazima mambo mengine yaishe.
And sometimes some things have to be over.
Yakobo angeendelea kukaa nyumbani,
If Jacob continued to stay at home, he could not see the angel at Bethel.
hangemuona malaika pale Betheli. Kama Yusufu aliendelea kuishi nyumbani,
If Joseph continued to stay at home,
hangekuja kuwa governor wa Misri.
he could never be the governor of Egypt.
Kama Yohana aliendelea kuishi pale Smyrna
If John continued to stay at Smyrna or Ephesus,
au Efeso, hangekuwa na wakati wa kuona ufunuo.
he could never find time to see revelation.
Kuna wakati Mungu anakuondoa pahali uko kwa sababu mpango wake ni mkubwa kuliko vile unafikiria.
There are times God moves from the place that you have been because his plan is bigger than how you imagine.
Neno la Mungu linasema wakati Uzia alipokufa, nilitazama na nikaona juu na nikaona Mungu.
The word of God says, when Uzziah died, I looked up and I saw God.
I saw the Lord.
Nilimuona Bwana.
When you look unto that empty chair and you don't see anybody, just look up.
Unapoangalia kiti kilicho wazi na humuoni yeyote, angalia tu juu.
Inaweza kuwa wewe ni mama na ulikuwa na mume lakini amelala.
Maybe you are a woman. You had a husband. The husband is dead.
Na unapoingia kwa nyumba unaangalia kile kiti alikuwa anakikalia, unaangalia mahali alikuwa anakaa na unaumia roho.
When you enter into your house, you see the chair that he used to sit on. You look at the place where he used to sit, and you are pained in your heart.
Wakati wowote unapoona hayupo, tazama juu, kwa sababu Mungu bado yupo.
Whenever you see him not there, look up, because God is still there.
Inaweza kuwa ni mume, mke amelala.
Maybe you are a husband, the wife is gone.
When you don't see her, look up and you will see the Lord.
Pale ambapo humuoni tena, tazama juu na utamuona Bwana.
Neno la Mungu linasema ni katika sura ya 6 wakati Isaya anaongea kuhusu kuitwa kwake.
The word of God says in chapter number 6, when Isaiah was speaking about being his calling, he didn't write chapter 1, he didn't write chapter 2, he didn't write chapter 3, he didn't write chapter 4, neither 5.
Hakuandika hiyo sura ya kwanza, hakuandika sura ya pili, hakuandika ya tatu, hakuandika ya nne wala ya tano. Sura ya 6 ndiyo anayenena about his calling.
Verse 6, chapter 6 is what he speaks kuhusiana na wito wake.
Wengi wanaandika mwanzo mwanzo.
Many write the beginning.
Jeremiah aliandika sura ya kwanza.
Jeremiah wrote chapter 1.
Musa aliitwa sura ya 3 ya Exodus.
Moses was called in Kutoka 3.
Lakini Isaya ni sura ya 6.
But Isaiah, it is chapter 6.
Ilhali ameongea tu sura ya kwanza hadi ya 5. Ameongea, he has been talking, he has been preaching, he has been prophesying.
He just been talking. He has been preaching. Amekuwa akitabiri.
Amekuwa akifanya kazi ya Mungu, but he had not seen the Lord.
He has been doing the work of God. Lakini alikuwa hajamuona Bwana.
He is going to see the Lord in the 6th chapter.
Anamuona Bwana kwenye sura ya 6.
Yaweza kuwa umeishi kanisani, umeenda makambi after makambi, but you have not seen the Lord yet.
Maybe you stayed in church. You've been at the commission, meeting. Lakini bado hujamuona Bwana.
Lakini kwa makambi haya, lakini kwa makambi haya, unaambia Bwana, I have not seen you.
But in this camp meeting, you say, Lord, sijakuona bado.
Tulisomewa fungu siku fulani kutoka kitabu cha Ayubu.
A verse was read the other day from the book of Job.
Ayubu akisema, kukusikia nimekusikia, kukusikia nimekusikia, lakini kwa sasa hivi nimekuona.
Job saying, hearing, I have heard you. Hearing, I have heard you. But for now, I have seen you.
How I wish tunaweza kuwa na mtu mmoja atakayesema, kukusikia nimekuwa nikikusikia, nimekuwa nikikusikia kwa lesson, kwa mahubiri, kwa mafundisho, kwa kwaya.
Natamani kiasi gani that you may have one person who will say, hearing, I have been hearing you. I've been hearing you In the lesson, in the sermons, in the teachings, in the choir.
I have been hearing about you.
Nimekuwa nikikusikia.
Lakini kwa makambi haya, lakini kwa makambi haya nimekuona, nimekuona.
But in this camp meeting, but in this camp meeting, I have seen you. I have seen you.
Oh, how I wish somebody can say, I have seen him.
Oh, natamani namna gani mtu fulani aseme nimemuona Bwana.
Nini hautaniambia habari zake?
You won't tell me about him.
Yule mama Msamaria alikimbia kijijini, akawaita, njooni muone mtu aliyeniambia mambo yote.
The Samaritan woman ran from the village. He called people. He said, come and see a man who taught all things.
Walipokuja wakakaa na Yesu siku mbili, kijiji yote ikaamini.
When they came, they stayed with Jesus 2 days. The entire village believed.
Na wakasema, asante ulituita na tumemwamini, lakini hatukumwamini kwa sababu ulituita.
And they said, thank you, you called us. And we have believed him. But we didn't believe him because you called us. We believed him because we have seen him.
Tumemwamini kwa sababu tumemuona. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Come on people. Bwana asifiwe.
Wapendwa, praise the Lord.
Unajua ukimuona huyu Mungu utakaa tofauti.
You know, when you see this God, you will be different.
Mama mmoja
A certain woman was tempted.
aliahidiwa
Okay, she was promised
blanketi.
a blanket.
Na niliwaambianga siku nyingine
And I told you about this the other day.
blanketi.
A blanket.
Mhubiri huyu alikuwa amekuja na alikuwa anahubiri wakati wa kipindi kigumu,
This preacher came. He was preaching in a very hard moment.
ni wakati wa baridi, winter.
It was during winter, cold season.
So kuna baridi.
Very, very cold.
Mama mmoja pale alikuwa anasema amen.
A certain woman there, she was shouting amen.
Hata anasimama anasema amen.
She stands and says amen.
Mhubiri akamuita afterwards.
The preacher called her baada ya ubiri. And she told her these things.
Akamwambia hii mambo, hii kusema sema amen, you are disrupting the meeting.
You know, saying amen, amen. Unaharibu mkutano.
Sasa kile tutafanya, nitakununulia blanket.
Now, what we'll do, I'll buy you a blanket.
I'll buy a blanket.
Nitakununulia blanketi.
Bora uniahidi hautashinda ukisema amen hii yako.
I want you to promise me. You not keep saying amen.
Wakawa deal.
So, wakakubaliana.
Ikawa sawa. Sasa siku nyingine mhubiri anahubiri, mahubiri yakawa moto.
Now the other day, the preacher is preaching. The sermon was heavy.
Mama anataka kusema wanaangalia na mhubiri ananyamaza.
The woman wants to say, so she looks and she keeps quiet.
Anaisemea ndani yake, anakumbuka blanket.
She remembers a blanket.
Mhubiri akaendelea.
So the preacher continued.
Siku ya kwanza akafaulu.
The first day, it was a success.
Siku ya pili akaendelea.
The second, it continued.
Nusu ikafaulu.
Half was a success.
Masaa ya jioni mahubiri yakawa hii si yale ya kunyamaza.
In the evening time, the sermons were hot. It was fire.
Mama akasema, with blanket or no blanket, amen.
The woman said, kuwe na blanketi, kuwe na blanketi, kusiwe na blanketi.
Bwana asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Ninajua wengine mmeahidiwa blanketi.
You know, some people have been promised blankets.
I will not bother you.
Wala sitawasumbua.
Sitawasumbua. Lakini wale hatutaki mambo ya blanketi tuseme nini?
But those, amen, amen.
Hallelujah. Neno la Mungu linasema Isaya mwenyewe wakati Uzia alikufa, he looked up and he saw the Lord.
The word of the Lord says, Isaiah mwenyewe, when Uzziah had died, alitazama juu na akamwona Bwana.
Wakati ukipoteza kazi, look up.
When you lose your job, tazama juu.
Wakati una shida, look up.
When you have a problem, tazama juu.
Kwa sababu lazima umuone huyu Mungu.
Because you must see this God.
Isaya amezungumza, amehubiri awali, lakini this time round he has seen the Lord.
Isaiah has spoken. He's been preached before. But wakati huu sasa amemwona Bwana.
If Uzziah never died,
Kama Uzia asingalikufa, Isaya asingalimuona Bwana.
Isaiah could not have seen the Lord. But now he has seen the Lord
Lakini sasa amemwona Bwana.
high and lifted up.
Akiwa ameinuliwa juu.
Na alipoangalia akaona maserafi
When he looked, he saw the seraphims saying, mtakatifu, mtakatifu.
wakisema holy, holy, holy. Elewa, hawakuwa wanasema power, power, power.
Understand? They were not saying nguvu, nguvu, nguvu.
Walisema holy, holy, holy.
They said mtakatifu, mtakatifu.
Because holiness is the foundation
Because utakatifu ndio msingi
of everything God has.
wa mambo yote Mungu alionayo.
His love is holy love.
Upendo wake ni upendo mtakatifu.
His judgment is holy judgment.
Hukumu zake ni hukumu takatifu.
His commandments are holy commandments.
Sheria zake ni sheria takatifu.
His power is holy power.
Nguvu yake ni nguvu takatifu.
His mercy is holy mercy.
Rehema zake ni rehema takatifu.
Neno la Mungu linasema hivi.
Neno la Bwana linasema hivi.
Waliposema mtakatifu, mtakatifu, the temple shook.
When they said holy, holy, hekalu likatikisika.
The posts trembled.
Ile vizinga vikatetemeka na moshi ukalijaza hekalu.
And the smoke filled the sanctuary.
Haya, ya. Bwana asifiwe.
Oh, praise the Lord.
Ni lini tuliimba na vizingiti vya kanisa vikatingika?
When did we sing and the posts were shaken?
The Lord wants you to shout amen until this place shakes. Amen.
Bwana nataka useme amina mpaka jengo litikisike.
Bwana asifiwe. Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because our God is not an ordinary God.
Kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa kawaida.
He is not a common God.
Sio Mungu tu wa kawaida.
He is not like us.
Yeye sio kama sisi.
He is a holy God.
Yeye ni Mungu mtakatifu.
So if you preach, preach with all the energy.
Kwa hivyo kama unahubiri, hubiri kwa nguvu zote.
If you sing, use all your energy.
Kama unaimba, imba kwa nguvu zako zote.
If you are doing whatever you're doing, fanya na nguvu zote.
Kama unafanya chochote ufanyacho, do with all your energy.
Kwa sababu Mungu wetu, Mungu wetu is not an ordinary God.
Because our God, our God sio Mungu wa kawaida.
Ni Mungu ambaye sio wa kawaida.
He is not an ordinary God.
And we cannot be so comfortable around him.
Na hatuwezi kujisikia tu vizuri.
We cannot be so familiar with the worship.
Hatuwezi kuwa na ibada za kawaida tukazizoea tu.
We cannot be so relaxed with sin.
Hatuwezi kuwa tumetulia tu.
No, we cannot.
Hapana, hatuwezi.
Lazima tutingize hekalu.
We have to shake the temple.
Wanasema mtakatifu, mtakatifu.
They say, holy, holy.
Wakati aliposema hivyo, Isaiah akasema, woe unto me, woe unto me.
When he said that, Isaiah said, ole wangu, ole wangu mimi,
I am a man of unclean lips,
mimi ni mtu wa midomo michafu
and I dwell among men who have unclean lips.
na ninaishi miongoni mwa watu wenye midomo michafu.
Woe unto me.
Ole wangu.
Do you know what?
Unajua nini?
When Uzziah died,
Pale Uzia alipokufa,
Isaiah looked up and he saw the Lord.
Isaya anatazama juu na anamuona Bwana.
When he saw the Lord,
Alipomuona Bwana,
he saw himself.
alijiona yeye mwenyewe.
Mumeelewa?
Did you get that?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati Isaiah alimuona Mungu,
When Isaiah saw the Lord, he saw himself.
akajiona. Akaona hali yake.
He saw his situation.
Akaona mtu mwenye midomo michafu.
He saw a man with unclean lips.
Akajihurumia.
He had compassion upon himself.
Akasema, woe unto me.
He said, ole wangu mimi.
For your information,
Kwa taarifa yako,
sura ya 5 ya Isaya
chapter 5 of the book of Isaiah,
kuna 5 woes.
kuna ole tano.
Verse 18,
Fungu la 18, fungu la 20, okay, fungu la 8, fungu la 18, fungu la 20, fungu la 21 na 22.
verse 20, no, verse 8, verse 18, verse 20, verse 21 and 22. Utapata anasema ole,
You find he says, oh, but to other people.
lakini kwa watu wengine. Ole wao wanaosema ukweli ni uongo.
Woe to those who say truth is lies.
Ole wao wanaosema nuru ni giza.
Woe to those who say light is darkness.
Ole wao, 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 wao.
Woe to them, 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 them.
Let me tell you, unless you see the Lord,
Acha niwaambie, ni mpaka utakapomwona Bwana
you will always see other people.
utakuwa ukiona watu wengine tu.
Unless you see the Lord,
Ni mpaka utakapomwona Mungu utakuwa tu ukiwaona watu wengine.
you will always see other people. Watu wako na shida, watu wana maajabu, watu, watu, watu.
People have problems. People have problems.
You will never see yourself.
People, people, people. Hutajiona mwenyewe.
He has been talking about other people.
Utakuwa ukiongelea watu wengine tu.
But when he saw the Lord, he saw it, woe unto me.
Lakini alipomwona Mungu akasema, ole wangu mimi, mimi ni mtu wa midomo michafu.
I am a man of unclean lips. He discovered he has a problem.
Akatambua ako na tatizo.
He discovered he has issues.
Alitambua ana matatizo.
And therefore the Bible says, an angel was released from heaven.
Na sasa Biblia inasema malaika akaletwa kutoka mbinguni.
He came with a coal of fire.
Anakuja akiwa na kaa la moto.
Na akaja specifically kwa Isaiah.
And he came specifically kwa ajili ya Isaya.
And he came specifically to the lips.
Na akaja kwenye midomo yake.
Akaguza mdomo ya Isaya.
He touched the lips of Isaiah.
Akaguza midomo ya Isaya.
He touched the lips of Isaiah.
Kwa nini hakuguza mkono?
Why didn't he touch the arm?
Kwa sababu Isaya alielewa, shida yangu haiko kwa mikono.
Because as I understood, my problem is not in the hand.
Shida yangu iko kwa mdomo.
My problem is in the lips.
Kwa nini hakuguza miguu?
Why not the feet?
Kwa sababu shida ya Isaya haiko kwa miguu.
Because Isaiah's problem is not in the feet.
Shida yake iko kwa midomo.
His problem is in the lips.
Unless you discover your issues,
Ni mpaka utakapotambua matatizo yako, utakuwa ukiwalaumu wengine tu.
you will always blame other people. Utalaumu viongozi wengine, utalaumu kanisa, utalaumu field, utalaumu conference, Utalaumu union wakati wewe ndiwe shida.
You blame other leaders. You blame the church. You blame the field. You blame the You blame the union. While you are the problem.
When you are the problem.
Wewe ndio tatizo.
Now the reason as to why you have not seen your problem is because you have not seen the Lord.
Na sababu ni kwa nini hujaona matatizo yako ni kwa sababu hujamuona Bwana.
And the reason as to why you have not seen the Lord is because your Uzziah is still alive.
Na sababu hujamuona Mungu ni kwa sababu Uzia bado anaishi.
Shida zako bado ziko.
Your problem is still existing.
Your success is still there.
Mafanikio yako bado yapo.
You cannot see the Lord because you have money.
Hauwezi kumuona Mungu kwa sababu una pesa.
You cannot see the Lord.
Huwezi kumuona Mungu.
Magari kwako ni tele.
You have many cars.
You cannot, as long as Uzziah is alive, you will never see the Lord.
Kwa sababu Uzia bado anaishi, utaweza kumuona Bwana.
Do you know why we sometimes think other people are sinners?
Unajua kwa nini tunafikiri watu wengine ni wadhambi?
Do you know why some people think they are holier than thou?
Unajua kwa nini wengine wanafikiri ni watakatifu kuliko wengine?
It's because you are comparing yourself with the sinners.
Ni kwa sababu unajilinganisha na wenye dhambi.
Ukijilinganisha na wenye dhambi utakuwa mtakatifu.
If you compare with sinners, you will be holy.
Hapa kuna mtu ako na pesa hapa hapa.
There is one here loaded with money here.
Hapa kuna mtu tukiangalia vizuri akaunti yake amepita sisi.
When we look at someone here, his bank or her bank account is more than all others here.
Unajua profesa jana akiongea hapa jana,
When Professor was speaking here yesterday, I followed him very close.
nilimfuata vizuri sana. Akafichua kasiri.
He revealed a secret.
Akatwambia kuna mahali alienda mkutano.
He said he once went to a meeting.
Akapewa milioni.
He was given a million shillings.
Siku moja.
One day.
Na si kanisa.
It's 1 hour.
O wana, watu kumbe mlisikia?
So you got it.
1 hour.
Saa moja.
Nikajiuliza, mimi nimekuja hapa siku 7.
I asked myself,
Mbona elder hataki kutafsiri hiyo sasa? Mimi sijaitisha kitu. Nikajiuliza mimi ninang'ang'ana hapa.
I'm here for 7 solid days.
Mahubiri mara 3.
Speaking twice, thrice.
Kwa familia, kwa hapa ya Isaya na usiku ya mlango ya rehema.
In the family, here Isaiah, and in the evening at the door of mercy.
Unaona kama nitapata milioni mimi baba. Anyways, ninasema kuna watu ukiangalia hapa, tukiangalia kuna watu wako na pesa.
You think I'll get a million? What I'm saying is, there are people here. When we look here, there are people loaded with money here.
Kweli au uongo?
True or false?
Unajua kwa nini unafikiria wako na pesa?
You know why you think they have money?
Wanajikompea na wewe.
They compare themselves with you.
Kwa sababu hata walikuona ukikuja ulikuja mguu.
Because they saw you came here on foot.
Na wanakuelewa uko na shida.
So they know you have problems.
So wanajilinganisha na wewe.
So they compare themselves with you.
Lakini tukileta Trump hapa, watalinganishwa?
If we bring Trump here, would they compare themselves?
Wanaisha, si ndio?
They will all.
Mnanielewa kweli?
Do you understand what I'm saying?
Tukileta Trump kama 10 hapa, alafu tulete Elon Musk.
If we bring 10 Trumps here, and you bring Elon Musk.
Mnajua Elon Musk?
Do you know Elon Musk?
Amekuwa declared nini? Sahi, what is he?
What has he been declared? Ametangazwa kuwa nani?
Sio billionaire, nini?
Ni trillionaire.
Trillionaire. Hiyo sijui hata kama anajua kuhesabu baba.
I don't know if he can count.
Trillionaire unajua ni nini?
You know what it means to be a trillionaire?
Ukileta tu Trump 10, Trump, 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 Trump 10.
If you bring 10 Trumps here, 10.
Ulete Elon Musk.
You bring Elon Musk.
Hapa kuna pesa kweli?
Is there any money here?
Okay, the idea I'm telling you is
You know, nachosema hapa ni kwamba
anytime you compare yourself with somebody who is lower than you, you are better off.
wakati wowote ukijilinganisha na mtu ambaye ni yuko chini yako, wewe una nafuu.
Yeah. Ukijilinganisha, maana una gari, unakuja kanisa mapema.
If you compare, you have a car, you come to church early,
Na mimi ninakuja pia kanisa.
and I also come to church, but I have to board bajaji.
Lakini lazima nipande, zinaitwa bajaji, zinaitwa nini zile tuktuk? Bajaji. Na kana karibika, kana kwambia ngoja ngoja ngoja, na nimelipa 50. Nilitoka nyumbani mapema kuliko wewe.
I came from my home early, more than you, but you have a car.
Lakini uko na gari. Wewe umemanuva, umefika mapema.
You maneuvered, you came early to church.
Mimi nika bajaji.
I was in my tuk-tuk.
Na niko
I'm there.
ninafika.
I get here, and you stand here.
Alafu unasimama hapa. Na nyinyi ambao mmekuwa na tabia kuchelewa chelewa na kanisa, hatuchelewi.
So those who normally come late to church, we don't come late.
Ni bajaji.
It's the bajaj, the tuk-tuk.
Tuko sawa.
We are okay.
Tuliamuka mapema.
We woke up early.
Kuna mwingine ni mama.
One is a woman, a mother.
Tutoto tudogo.
The babies are still little.
Watoto wako na watoto, naye alizaa kama aliahidiwa dunia. Yeye ako na kama Jumatatu, Jumapili, Jumatano, Alhamisi, Jumatatu. Anaamuka hata bwana yake anajaribu kumsaidia.
So the children are many.
Waliamuka saa 11.
They woke up at 5 a.m.
Hii tutoto kameoshwa, akimaliza kale haka kamerudi kulala na kamekojoa.
The babies.
Sasa ni nini? By the time wanafika kanisa,
So when they come to church,
ulifikanga kitambo.
You would have come here early.
Na nyinyi mlio na tabia ya kuchelewa kanisa, sijachelewa, niliamka saa 11.
And those that come late, come late to church. I woke up at 5 a.m.
Mimi mama niliamka saa 11.
I woke up at 5 a.m.
Na wale wanaambianga watu kuchelewa kuchelewa sio akina mama, ni wazee.
And you tell people when they come late. And not only women, it's the fathers.
Wamama simseme amina ili nipone.
Ole wenu.
Ni wazee.
It's the men.
Na hawa wazee wakiamuka kwao tayari uji iko tayari.
And the men, when they woke up in their homes, porridge is served.
Uji tayari. Mama aliamuka saa 10.
A woman woke up at 4.
Mzee kazi yake ni kuuliza
A man is only asking, is water ready?
maji iko tayari. Na leo ninavaa ile suti ya jeusi.
Today I'm wearing my black suit.
Tunavaa hiyo suti kwaya
We are wearing that suit in the choir.
na shati nyeupe.
And the white shirt.
Mzee anaamuka kila kitu kimewekwa hapo.
A man wakes up, all is set.
Lakini akina mama si mnajaribu, lakini
Women, you are really trying, aren't you?
mtaenda mbinguni kweli, mtaenda.
You'll go to heaven.
Yaani mwanaume hata tai unawekea yeye ina match.
You set even a tie for the man.
Mwanaume mwenyewe kila hukuweka ulisahau ni socks.
A man himself. What you forget is only the socks.
Na hata akienda kutafuta socks haoni.
When he goes to look for the socks, they're not found.
Hey, mama, mama. I say, wapi socks?
He says, hey, mom, it's there.
Anasema iko hapo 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 kwa drawer. Na mzee anafungua drawer. Unajua wazee hawaonangi. Anaangalia utakuta socks zote ziko chini, akitafuta hiyo anataka kuvaa. Ukienda unamuuliza hii ni nini? Ala, na sikuiona. Huyu mzee anapata kila kitu kimewekwa tayari. Uji tayari. Njugu karanga tayari. Sikia wazee wamekataa kutafsiri na ni sawa tu, tutaendelea hata akikataa kutafsiri. Huyu unapata kila kitu kiko tayari. Bwana asifiwe. Alafu yeye akimaliza kula anaenda kwa gari, anagurumisha, anakutisha. Mama tutakuacha. Tutakuacha. Yaani mzee hauna huruma gaki. Yaani wewe ulikuwa unauliza shati iko tayari. Yaani huwezi ukanisaidia hata hii tutoto, na hii tutoto kwanza sio watoto yangu. Hii si wa mimi, ni store. Ni store. Nilikuwekea tu.
So the point here is that don't compare yourself with those who are just of your size. If you compare with some people, it's different.
Da.
The husband, you come.
Hata kabla hujatulaumu, jua background kule tunatoka.
Okay, the elder, before you blame us, have some background where we are coming from.
Wengine wetu tunatoka mbali sana.
Some of us come from very far.
Na kabla hatujakuja kutoa sadaka, tumelipa watu wengine barabarani.
Before we come give our offerings here, we pay others on road.
Wewe unaibisha wimbo chorister, furaha gani na ushirika?
You read the song. You chorister. You sing the song.
Furaha na ushiriki.
You chorister.
Wacha kushinda. Wewe mbona muimbi pande hii, mbona mna ni nini?
You say, why don't you sing this side? You're quiet.
Mnajua tuko mbele ya mfalme.
You know, we are before the king.
Wewe mbona wewe unaimba na huzuni?
How are you sad?
Hii wimbo ni ya furaha kama umeokolewa.
This song is a happy song. You still look like you are saved.
Huyu unaambia hivyo alitoka kungolewa jino jana jana.
You tell this person he comes from, you know, he removed the tooth only the other day.
Tooth extraction. Ako na madawa ya uchungu, anaumia.
He has pain in his lips, in his mouth.
Kichwa anasikia ku.
The head is aching.
Na wewe hapa unataka afurahi. Ni nini hapo ya kufurahi?
And you want him to be happy. What makes him happy?
Si uimbe na wale wanafurahi, wachana na sisi.
Simply sing with those who are responding.
Si ati sitaki kusema amen.
It's not that I don't want to say amen.
I am going through a lot.
Napitia mengi.
Anytime you compare with the lesser,
Unapojilinganisha na watu walio chini, utadhani wewe ni mtakatifu.
you will think you are holy. Isaiah alipofika kwa Mungu akajilinganisha na Mungu.
Isaiah, when he came to God, he compared himself with God.
He discovered how useless he was.
Akajiona jinsi ambavyo yeye hana maana yoyote.
He said, woe unto me.
Akasema, ole wangu,
Mimi, I cannot.
mimi siwezi.
It is when you see the Lord, then you see yourself.
Ni pale utakapomuona Mungu ndio utajiona mwenyewe.
Usifikiri tukiona Mungu tunamuona.
When we see God, we see him.
Sisi ndio tunajiona.
We see ourselves.
Ndio unasikia inasema ukiona Mungu utakufa wewe mwenye dhambi.
So you see, when you see God, you will die.
This man was humbled.
Huyu mtu alinyenyekezwa.
Malaika akaja akagusa yeye.
The angel came, he touched his lips.
Na akaambiwa dhambi zako zimesamehewa.
And he was told, your sins are forgiven.
You are clear.
Umetakaswa.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu amejiona.
Because he saw himself.
The Lord is ready to cleanse you.
Mungu yuko tayari kukutakasa.
But you have to see yourself.
Lakini lazima ujione kwanza.
You have to discover how weak you are.
Lazima utambue wewe ni dhaifu kiasi gani.
Lazima ujue ni mwenye dhambi.
Lazima you know that how sinful you are.
Biblia inaniambia when he cleansed him.
The Bible tells me, alipomtakasa,
Ah, come on now. When he cleansed him, akauliza swali.
he asked the question,
Whom do I send?
ni nani ni mtume?
Who will go for us?
Nani atakwenda kwa ajili yetu?
Ni nani?
Who?
Isaiah akasema, nipo hapa Bwana, nitume.
Isaya akasema, here I am, Lord, send me.
Send me, Lord.
Nitume Bwana.
You see, you cannot tell the Lord to send you unless you see yourself.
Unajua, huwezi kumwambia Bwana akutume ni mpaka utakapojiona mwenyewe.
Because God wants to work with you first.
Kwa sababu Mungu anataka kufanya kazi na wewe kwanza kabla hajafanya na wale wengine.
Before he works with the world. That is why he said we start with Jerusalem.
Ndio maana anasema tunaanzia Yerusalemu.
And once he works on you,
Na atakapokuwa amefanya kazi kwako, when the call is extended, utasema Bwana niko hapa, nitume.
ukiitwa wito, you'll say, here am I, send. You will not tell him to send other people.
Hutasema watume wengine.
You will not care how many people are refusing to go.
Hutajali wangapi wanakataa kwenda.
Lord, I am here.
Bwana niko hapa, nitume.
Send me. Sauti ni yake Bwana. Wapi Ezekiel? Nani chorister? Kuja imbisha sisi wimbo tusimame.
Shall we rise?
Give us that song. Let's sing. Give us that song with the right key. Ezekiel alienda wapi? Ezekiel, come, come, give us that song.
Njoo tuimbe.
Let's sing. I want us to sing that song.
Nataka tuimbe wimbo huo.
And when we are singing, ngoja kidogo.
Yaani
As we are singing the song, na usikie hakika wewe mwenyewe kuna mahali unaona pamekulemea na ungependa Bwana akuguze, feel free to walk forward.
tunapoimba wimbo huo, now you hear it surely in your heart that you yourself, there is a place you discover it is overburdening you, and you would love the Lord to touch you. Ona uhuru kutembea mbele.
Kama uko hapa haujabatizwa na ungependa kuandaliwa kwa ubatizo, usiogope.
If you're here, you have not yet baptized, and you would love to be prepared for baptism, don't fear.
Come, njoo hata kama ni wewe peke yako.
Njoo. Come, even if it's you alone.
Mbingu iliuliza na ikauliza dunia, ni nani atakayeenda kwa niaba yetu?
I haven't asked. And it asked the world, whom shall I go on our behalf?
Ni nani nitakayemtuma?
Whom shall I send?
Hawakujibu.
They didn't respond.
Lakini Isaya akasema, nipo Bwana, nitume, nitakwenda utakaponituma.
But Isaiah said, here I am, Lord, send me. I will go wherever you send me.
Kama ni wewe Isaya, usione haya, usione aibu, njoo mbele as we sing the song.
If that's you, you are Isaiah. Don't feel ashamed. Don't be ashamed. Come in front as we sing.
Sauti ni yake Bwana, kwenda ni tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa, nani atakaye jibu? Nipo Bwana nitume.
Ninakusubiri, nakusubiri.
I wait for you.
Njoo, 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 njoo.
Come, come.
Just come. I want to pray with you.
Njoo, nataka nikuombee.
Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibu
Ukisikiza huo wimbo
When you hear the song
na usikie wewe ndio unaambiwa vile, njoo mbele tuombe na wewe.
and you see the song is talking to you, come in front to pray.
huwezi kusema jinsi ya malaika waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi.
Ni nani aliye tayari kutangaza huu upendo wa Mwokozi?
Who is ready to hear this love of the Savior?
Kama kuna shida ungetaka akuondolee, iwe ni ugonjwa, iwe ni shida ile yoyote, imani yako ndiyo itakayokuokoa.
If you have sickness, any problem, your faith is what will save you.
Kanyanga mbele,
Come in front.
tukimaliza wimbo hatutakuita.
When we are done singing, we are not going to call you again.
Wakati ndio huu. Asante sana mama, Mungu akubariki.
Thank you. God bless you.
Ya uzima kwa sala na kwa sadaka watoa msaada kama Haruni mwaminifu kuinua mikono.
Stanza ya mwisho ndio tunaimba sasa.
Beti la mwisho sasa tunaimba.
Tukimaliza chorus tutakuwa mwisho basi.
When we are done the chorus and we are done.
Ukija songa mbele kabisa.
Come in front.
Watu zikifa Bwana Usiseme kwa uvivu, hakuna
Songeni mbele, songea mbele, songea. Kuna wengine nyuma yako.
Come in front.
Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana.
Rudia hiyo stanza ya mwisho kwa sababu naona wengine wako nusu. Rudia stanza ya mwisho.
We do the last stanza.
Fanya haraka, fanya haraka kama unakuja.
Be quick.
Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume.
Mtakatifu na Mungu wetu ishie mahali pa juu na rohoni zetu.
Our holy, our God who dwells in the most high place.
Ni hakika mbingu inauliza,
Surely the heaven is asking,
ni nani atakayeenda?
who shall go?
Ni nani atakayetumwa?
Who will be sent?
Isaya amejibu, amesema nitume.
Isaiah has responded. He has said, send me.
Alikuwa ni nabii, lakini imefika wakati amekuona, akajiona, na ukauliza, kuna watu kule nje, ni nani atakayeenda?
He was a prophet, but the time has come. He has seen you. He saw himself. And you asked, there are people outside there. Who will go?
Aliposema ni mimi, ukamwambia enenda basi, nenda ukawajulisha watu wangu.
When he said, I will go, you said, go therefore. Go tell my people.
Kumbe Bwana, kabla hatujaenda, ungependa tujione, ungependa tujione, tuone hali yetu, tuone umaskini wetu, tuone upofu wetu, tuone dhambi zetu, tuone unyonge wetu, tuone kule tumekwama, tuone changamoto zetu, ili utusaidie.
Therefore, Lord, before we go, you would love us to see ourselves. You'd love us to see ourselves. We see our situation. We see our poverty. We see our blindness. We see our sins. We see our weariness. We see where we are stuck. We see our challenges so that you may help us.
Wengine wana shida ya mdomo, wengine wana shida ya mikono, wengine wana shida ya bidii, wengine wana shida ya kujitoa.
Some, their lips are problematic. Some, their hands are problematic. Some is their effort. Some is to commit. Father, we have come before the altar because we would like that you touch us.
Tumekuja mbele ya madhabahu kwa sababu tungependa utuguse, kwa sababu tungependa umutume malaika na kala moto, aguze mahali kuna shida, aguze hasira zetu, aguze kiburi chetu, aguze ubinafsi wetu, aguze unyonge wetu, aguze mahali tuna shida, kwa sababu tungependa kuitikia wito.
Because we would like that you send your angel with the fire to touch where there is a problem, to touch our temper, to touch our selfishness, to touch our weaknesses, to touch where we have a problem. Because we would like that we respond to the call.
Wewe umeitana, ni nani atakayeitika?
You called, who shall go?
Wale wamejitolea wanajua ni kwa nini, na unajua ni kwa nini.
Those that have come. Lord, you know why they came. And you know why they came.
Hata wale hawakutokea wanakuhitaji.
Even those that did not come, they need you.
Hata sisi tunaohubiri tunakuhitaji.
Even we preaching, we need you.
Tuguze kwa kaa la moto, tupe moto wa uhai.
Touch us by your fire. Give us the heavenly fire.
Sauti ni yako Bwana.
The voice is yours, Lord.
Roho za watu zikifa, unapotuita tusaidie, tusiseme kwa uvivu, lakini tufanye kazi uliyotuitia.
When the souls are perishing, when you call us, help us not to respond in a lazy way, that we may labor in that which you called us to do.
Najua utatubariki, na najua bila tashwishi ya kwamba makambi haya kuna mmoja atakayeguswa, kuna wawili watakaoguswa, kuna watatu watakaoguswa, kuna wengi watakaoguswa.
I know you bless us. And I know without any doubt that this camp meeting, there is one who is going to be touched. Two will be touched. Three will be touched. Many will be touched.
Ombi langu ni kwamba sote tuguswe, sote Bwana tuguse.
My prayer is that touch us all. May we all be touched.
Touch us, O Lord.
Tuguse wote Bwana.
Change us.
Tubadilishe.
Tungependa kusema nitume Bwana.
Would love to respond. Send us.
Katika jina la Yesu nimeomba.
In Jesus' name I have prayed.
Amen.
Amen.